Habari, jina langu ninaitwa Theodosia Joseph Mahali, meneja mkazi wa kampuni ya Ujuzi Books Limited iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam, mtaa wa Nyumbu na Hashimu. Karibuni. Kampuni yetu inajishughulisha na uchapishaji wa vitabu mbalimbali kuanzia shule ya msingi, yaani chekechea, msingi yenyewe, sekondari mpaka vyuo vikuu. Vitabu vyetu viko vya aina nyingi sana na machapisho zaidi ya 2500 tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba nikukaribishe ili uweze kukaribia ukaweza kuona vitabu vyetu mbalimbali vilivyoko kwa namna yoyote ile. Tunapatikana kwa nambari ya simu ambayo ni 0782 749415. Ukitaka line ya Voda ni 0764 56 18 42. Tukiwa kama kwenye hii kampuni tuna vitabu vingi ambavyo tukitaka kukuonyesha, tuna catalog mbalimbali. Kwa hiyo ukihitaji vitabu unaweza ukatumiwa catalog ukiomba hata kwa njia ya WhatsApp tutakutumia. Ukihitaji kwa njia ya email utatumiwa. Pia ukihitaji kuja kututembelea bado unakaribishwa sana ili uweze kupata nakala tofauti tofauti za vitabu vilivyoko. Karibu sana.
Labda vitabu vipi ambavyo mnavyo vya mashairi, vya nini, historia? Hebu tueleze hapo vizuri.
Vitabu vya historia tulivyo navyo vipo vile ambavyo vinafundishiwa darasani na vile ambavyo ni vya ziada. Vya historia ambavyo vinafundisha darasani ni kama vile vitabu alivyoandika Walter Rodney ambao ni How Europe and Developed Africa. Tuna History of Africa as a Asa Okoti, volume 1, volume 2, all of them zipo. Halafu pia tuna vitabu vya UNESCO series ambayo ni history kuanzia volume 1 mpaka volume 8, vyote vinapatikana. Na bado tuna vitabu ambavyo vinaitwa vya shule, vya sekondari, vya historia, vya geography, biology, chemistry, hizo zote ambazo zimetunga na waandishi mbalimbali wa Kitanzania ambavyo tumetunga na mwana Misi Mbaluku, marehemu mama yetu, lakini alituachia vitabu vyake. Bado tuna kitabu vya geography vya Aikande Urasa vya geography ambavyo ni form 1 mpaka form 4. Tuna vya Kiswahili ambavyo vinaitwa Johari ya Kiswahili, hivyo vipo. Bado tuna vitabu ambavyo vya mathematics vya Saidi Sima ambavyo amevitoa vya sekondari. Pia kwa shule ya msingi tuna vitabu vya science, vya English medium na vya shule za kawaida ambavyo vya Kiswahili, vya Kiingereza ambavyo vya mtaala mpya hata sasa hivi vinatoka, tunategemea kuvitoa, ndio hivi vinamaliziwa certificate na taasisi ya elimu, ambavyo tumevitoa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 kwa mtaala mpya. Mwakani tutaendelea, tutafika mpaka vya darasa la 5 na vya form 1 mwakani tutakuwa tumeshavipata certificate, kwa sababu vinatakiwa viwe certified na Tanzania za TAI ambao ni Tanzania Institute of Education. Karibu.
Neno lako kwa wazazi.
Kwa wazazi, nashauri sana tujitahidi kuwa na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Mtoto anaposoma vitabu asisome tu yale vitabu vya darasani anavyofundishiwa basi amemaliza. Hakikisha una library au ana library pack yake ya tofauti ili imsaidie kuongeza maarifa kutoka kwenye kile ambacho anakuwa amefundishwa darasani, aje achukue vitabu vile vya ziada, na tusikimbilie tu kwenye maswali na majibu. Hapana. Sisi tuna vitabu ambavyo sio na maswali na majibu, vina maswali mengi lakini vinamuonyesha njia ya kufanya, alafu anapata tena bank of questions ambazo zinamsaidia kujifunza zaidi. Na wazazi watoto wa shule ya msingi, tusifikiri shule ya msingi ile anachofundishwa darasani kinatosha. Akirudi nyumbani aandaliwe storybook ili kumwandaa kwa misamiati mizuri, ili waache muda mwingi kuutumia kwenye TV, waweze kuutumia pia kwa kusoma vitabu. Na weekend hata mkaulizana maswali na watoto, hata yule ambaye bado hajaweza kusoma, mzazi kaa naye, msomee ile story, halafu baadaye mjibu. Baadaye itampa shauku mtoto mwenyewe kutafuta na kuweza kuanza kusoma vitabu mwenyewe, na shauku ya kutamani kujua kusoma zaidi ili aweze kuzipata vitabu hivyo vya story. Karibuni sana.